Hapa ni Viwanjani na kukupeleka huko, mimi hapa ni Fatma Likwata, twende pamoja. Wafanyabiashara wametakiwa kushiriki kuingiza vifaa vya michezo nchini na kuwekeza katika kuanzisha viwanda vya vifaa hivyo ili kuwawezesha wanaojihusisha na sekta hiyo kuto kupata usumbufu. Na kocha wa Singida United Ramadhani Nswanzurimo apania kujinasua katika mstari wa kushuka daraja kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar hapo kesho. Taarifa zote hizi anakuja nazo hapa Yahaya Mohamed.
Swala la Mbwana Samata kuichezea klabu ya Aston Villa limeonekana kuibua hari ya michezo nchini kutokana na kitita cha fedha kinachotolewa kwa ajili ya usajili wake. Hali hiyo imepelekea mbunge wa viti maalum Cecilia Pareso kuitaka serikali kusimamia swala la vipaji, jambo ambalo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema tayari serikali inalifanyia kazi.
Leo tunamshangilia na kumfurahia Samata kwa kusajiliwa na hiyo timu ya Uingereza na amesajiliwa kwa sababu ya jitihada zake mwenyewe. Hasa inatuambia Watanzania kwamba tunaweza kuwa na Samata wengi kwa kadri inavyowezekana kama serikali ikiwekeza vya kutosha kwenye michezo. Sasa kwa nini serikali isianzishe sports arena kwenye majiji makuu kama ambavyo wanafanya nchi ya Rwanda ili kuwatoa Samata wengi?
Sasa hivi kutokana na juhudi za serikali pamoja na wananchi wenyewe, tuna wachezaji 22 wanacheza nje ya nchi yetu, wanacheza kimataifa, sio Samata peke yake. Na hii inatokana na uelewa tulioupata Watanzania kwamba vipaji hivi havipatikani ukubwani, unaanzia huku chini. Ndio maana serikali inaingia gharama kila mwaka kuendesha mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA kwa shule za msingi na shule za sekondari.
Katika hatua nyingine, mbunge wa Kinondoni Abdalla Mtolea amehoji kutokuwepo kwa vifaa vya michezo vya kutosha nchini, swali ambalo limejibiwa na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza.
Lakini kuna tatizo kubwa la vifaa vya michezo kwa wananchi wetu ili kuweza kushiriki vizuri michezo. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha vifaa vya michezo ya michezo yote Tanzania vinapatikana kwa urahisi ili wazazi wachochee mchakato wa kuwa na wanamichezo wengi nchini Tanzania?
Lakini kama serikali hatujakaa kimya na tunao sera yetu ya michezo ya mwaka 1995 ambayo inazungumza kwamba swala zima la ujenzi wa viwanja pamoja na miundombinu yote ya michezo ni swala la serikali, lakini vile vile kwa kushirikiana na wadau.
Na ligi kuu ya soka Tanzania bara inatarajiwa kuendelea hapo kesho katika uwanja wa Kaitaba uliopo mjini Bukoba kwa wenyeji Kagera Sugar kuwakaribisha Singida United ambayo kwa sasa wanapigania kubaki kwenye ligi hiyo kutokana na matokeo mabaya walioyapata katika michezo iliyopita. Kocha mkuu wa Singida United Ramadhani Nswanzurimo amesema wamejipanga vizuri waweze kupata ushindi ili kujinasua katika nafasi waliopo.
Lakini sisi tunapigania survive, tunapigania tubaki kwenye ligi. Tuko vibaya sana, tuko chini. Itakuwa mechi ngumu kwa kuwa hatukuja kutalii, tunakuja si kutafuta pointi.
Upande wake kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime amewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi katika mchezo huo kwa sababu hatoangusha.
Waje waone timu yao, sisi tunaendelea vizuri na sisi tunapigana hapa kwa ajili yao ili tuweze kuwapa furaha.
Kagera Sugar wapo kwenye nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu akiwa na alama 27, huku Singida United wakishikilia nafasi ya 19 na pointi 10, huku wote wakiwa wamecheza michezo 17.
Asante sana Yahaya Mohamed kwa mkusanyiko wa taarifa hizo. Sasa tuangalie viwanjani kimataifa ambapo wachezaji nyota wanaoshiriki ligi kuu ya China wako mbioni kuihama ligi hiyo na kutafuta timu nyingine kutokana na chama cha soka nchini humo CFA kutangaza kuahirisha michezo ya msimu mpya kufuatia kusambaa kwa mlipuko wa virusi vya korona. Taarifa zaidi na Master Tindwa.
Wachezaji nyota wanaoshiriki ligi kuu ya China wako mbioni kuihama ligi hiyo na kutafuta timu nyingine kutokana na chama cha soka cha nchini China kutangaza kuahirisha michezo ya msimu mpya kufuatia kusambaa kwa mlipuko wa virusi vya korona. Ligi ya msimu huu ilipangwa kuanza Februari 22, inajumuisha nyota kama Fellaini, Musa Dembele pamoja na Yaya Toure, ikishuhudia nyota hao wakihamia kwingineko kufuatia hofu ya mlipuko wa ugonjwa huo. Kwa sasa timu nyingi zipo kwenye michezo ya kujiandaa na msimu mpya, huku kukiwa na taarifa za vifo vya watu zaidi ya 170 nchini China waliofariki kwa virusi vya korona. Mamlaka za afya nchini China zimeripoti kuwepo kwa wagonjwa 7711, wengi wao wakiwa katika jimbo la Hebei, ingawa kuna taarifa za kugundulika kuwepo kwa wagonjwa katika nchi 15.
Taarifa inafikisha mwisho wa Clouds Viwanjani, lakini pia ndio mwisho wa Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa nasi na usiku mwema.